Mkutano huu umebeba mambo muhimu sana kwa upande wa klabu ya Simba, lakini kitu ambacho si cha kufurahisha, kumekuwa na mvutano kati ya klabu ya Simba na baadhi ya wanachama hadi imefikia stage kwamba baadhi ya wanachama wamekuwa wakitaka viongozi wao wakina Mangungu pamoja na Try Again waweze kujiuzuru. Kwa hiyo kuelekea mkutano huu watu wengi wanasema huenda kukaenda kutokea na vurugu ambazo zinaweza zikazua taharuki. Na ikumbuke klabu ya Simba kupitia kamati ambayo waliteua kuweza kumalizia mambo ya mchakato wa mabadiliko, wao walisema kwamba tayari wao na serikali wameshamalizana na wameshafuata maelekezo yote ambayo serikali iliwaelekeza kuweza kufanya kwa ajili ya kuhakikisha mchakato wa klabu ya Simba unakamilika. Ikumbuke hapo awali klabu ya Simba ishafanya makubaliano kwenye mchakato wa mabadiliko na mwekezaji Mohamed Dewji ndio aliyeshinda tenda ya kuwa mwekezaji wa klabu ya Simba. Na klabu ya Simba Mohamed Dewji yeye alishatoa kiasi chake cha pesa ambacho anatakiwa kutoa, lakini changamoto ilikuwa imebaki ni kwa upande wa wanachama kwamba kuweza kumaliza matatizo ambayo yalikuwepo, na ikapelekea baadhi ya wanachama kutaka kwenda mahakamani. Sasa siku ya kesho klabu ya Simba itaenda kumaliza mgogoro huu ambao ulikuwepo, lakini hatujui tofauti ambazo zitaendelea kujitokeza. Kuna baadhi ya wanachama ambao wanasema wapo tayari kwenda mahakamani kwa sababu hawakubaliani na rasimu ambayo imebadilishwa. Kuna vitu ambavyo wanachama wao hawavitaki, na wengine wanasisitiza kwamba Mangungu ni rais wa mashabiki wa klabu ya Simba, lakini hawatetei yeye, anatetea upande mwingine. Kwa hiyo wanataka Mangungu aweze kujiuzuru kwenye uongozi wa klabu ya Simba na aweze kuendelea na watu wengine. Kikubwa tu mfuatiliaji wetu ni kuendelea kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, TikTok, YouTube pamoja na Facebook. Sisi Kabwema TV tutakuwa wa kwanza kuweza kukubalisha habari za kimichezo ambazo zinaendelea nchini Tanzania.